Mengine tena ya Sabato, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kwaya ya watoto Sakina, kwaya ambayo imetuletea wimbo mzuri sana, tuacheni wote twende kwa Yesu, kwani mikononi mwake ndipo tu salama. Watoto wametupatia wimbo ambao nadhani unaweza ukawa na theme nzuri kabisa katika somo letu la juma hili zima ambayo tumekuwa tukitembea nalo. Mikononi mwa Yesu ndipo tu salama. Pale tu tunapoifahamu kweli ya neno la Mungu ndipo tunaposalimika. Pale tunapoifahamu neno la Mungu katika uhalisia wake ndipo tunapopata amani. Asanteni sana watoto wa Sakina kwa ajili ya wimbo mzuri mliotupatia. Basi ikiwa ni mianzo kabisa ya Sabato, ni siku ya Ijumaa, Jumamosi.
Jumamosi.
Mianzo ya Sabato ni Jumamosi. Mianzo sasa sijui tusemeje, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya saba. Ya siku ya Sabato. Basi katika siku ya leo tutakwenda kufanya hitimisho ya somo letu tulilokuwa nalo juma hili zima, somo ambalo lilikuwa lina kichwa cha somo kinachosema mashahidi wawili, yaani neno la Mungu, mjumuiko wa Biblia katika sehemu mbili ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hasa kwa ufupi tutakwenda kuona matokeo ya neno la Mungu, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake, nini ambacho kilitokea, nini kilichoharibika, nini faida ya kuwepo kwake na nini hasara ya kutokuwepo kwa neno la Mungu. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa wasaa mwingine uliotupatia, tunazidi kujifunza maandiko yako, tuongoze katika jina la Yesu, amen.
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 Tukianzia kipindi cha machafuko Ufaransa mpaka mapinduzi na vitu kama hivyo, labda tuanzie huko mjadala wetu na baadaye tufikie currently na matumizi maishani. Tujadili kuhusu matokeo chanya na hasi ya juu ya kuwepo au kutokuwepo kwa neno la Mungu. Tukianzia mianzo ya Ufaransa kipindi hicho mpaka sasa hivi, nini hasa kinatokea neno la Mungu linapotoweka katika maisha yetu? Nini kinachotokea? Nini kinakuwa matokeo neno la Mungu linapokuwepo au ambavyo linakuwa halipo, linapochukuliwa kutoka katika maisha yetu? Nini ambacho kinatokea currently? Dada Gwantu, karibu tuambie.
Asante. Kama tunavyoona kwenye Zaburi 119 mstari wa 105 inavyosema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo kama taa haipo sasa tutaonaje njia? Kwa hiyo hiyo ndio kitu cha kwanza tunachoona kwamba kama neno halipo tayari tunaweka sehemu ya mambo mengine kuingia ambayo sasa njia ina giza linakuwa, kunakuwa na giza na pia kunakuwa na mafundisho mengine ambayo sasa ni kulingana na akili zetu zinavyotupelekea na tamaduni zetu na mapokeo mengine ambayo yanatoka tu kwenye mambo ya dunia ambayo watu wanayo.
Giza, tamaduni ya mapokeo. Yeah, asante.
Lakini hapo hapo naweza kugusia kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17 tunaona kwamba pamoja na haya yote, yani hii ilikuwa ni njama za shetani kwamba alivyokuwa anaweka hii kitu in motion kwamba neno la Mungu lipotee, kwamba alikuwa na kitu chake alikuwa anataka akitimize, kwamba neno la Mungu lisipokuwepo hakutakuwa na njia ya kufuata, hakutakuwa na shahidi wa mambo ambayo ameyafanya. Maana kama tukisoma neno tutajua kilichotendeka na wapi wao watu walikosea na sisi tuendeje. Sasa kama kusipokuwa na hilo, yeye angefaulu, lakini tunaona kwamba mwisho wa siku alishindwa na ukweli ukashinda. Na hata kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo tusipumzike tukajua kwamba ndo aliishia hapo. Tunaona hakuishia hapo, bado hata ukiendelea kusoma historia mambo mengine yaliendelea kutokea na hata leo anaendelea. Ni kwamba hapo tu alishindwa, akaamua aende zake akae kwanza pembeni, aanze kuandika kitu kingine upya. Kwa hiyo tusipumzike sana hapo.
Nikutoe tu, tutoe ukakasi kwa hicho ulichokizungumza. Uhalisia ni kwamba hajapumzika, ila kipindi kile alifanya ikawa very physical, vita ya uhalisia na mapambano mpaka kuchoma, mpaka kauli zinatoka za amri na sheria. Hiyo ilikuwa ni very physical alichokifanya kipindi hicho, ila nadhani anachokifanya sasa hivi shetani Anazidi kuliondoa neno la Mungu katika maisha yetu kwa kutuletea mambo mengine kama ulivyokwisha kuzungumza. Maana neno la Mungu linapoondoka, basi tunakuwa na mafundisho na mapokeo mengine ambayo tunayapata.
Ndiyo.
Kwa hiyo nadhani kuna siku chache tulijifunza juu ya namna gani shetani anatawala akili zetu. Kwa anachokifanya sasa hivi ni anafanya indirect way ya kuondoa neno la Mungu katika maisha yetu.
Ndiyo.
Anajaribu kuoccupy akili zetu na mambo mengi mengi, anatufanya tunakuwa busy na mambo ya dunia, anatuletea vitu mbalimbali. Nadhani hiyo ndio njia ambayo inatumika sasa katika kuondoa neno la Mungu katika maisha yetu na uhalisia. Nadhani ndio uhalisia wa sasa hivi unaoonekana. Yaani ni vita ambayo haiko that much more physical, kana kwamba ita involve watu kuteseka na nini, eti kuna sheria iko na vitu kama hivyo, lakini ni vita ambayo iko in a silent way, lakini kwa uhakika. Kama tu sasa hivi kipindi hiki cha amani ambacho kila mtu yuko huru kusoma Biblia na kuijifunza, bado tunakuwa occupied na mambo mengine na hatuwezi kulijifunza neno la Mungu. Nadhani ni vita halisi ya kiakili au ya kiroho, tuseme ulimwengu mwingine ambao shetani anaifanya. Kwa hiyo shetani hajapumzika, mtazamaji. Ndugu Brian, unaweza ukazungumzia nini siku ya Ijumaa? Effects.
Yeah. Asante ndugu mwenyekiti. Tunapoangalia hasara pamoja na faida zilizotokana na mapinduzi ya Ufaransa, ninaweza nikaangalia kwa namna hii. Tunapoiangalia taifa la Ufaransa kiuhalisia, kama wao hawakupata faida yoyote, ni walipoteza mambo mengi. Katika vitabu vya historia vinajaribu kuzungumzia, tunapoangalia Ufaransa, umaskini uliongezeka. Historia inajaribu kuzungumza kwamba walitokea maskini zaidi ya 200,000 ambao walikuwa wanategemea chakula kutoka kwa mfalme, kwamba mfalme alikuwa anategemewa yeye ndiye awalishe hao watu. Lakini sio hivyo tu, tunapokuja kuangalia kwamba gap kati ya tajiri na maskini ilikuwa ni kubwa, na hii ikapelekea watu hata kuona kwamba viongozi wao ni mafisadi, kwa sababu mkulima ambaye alikuwa analima shambani kwake, kodi ambazo alikuwa amewekewa, alikuwa anaona kana kwamba kazi yake haina faida, kwa sababu mali yote ambayo alikuwa anapata ilikuwa inaishia tu kwenye kulipa kodi hizo, na alipolipa zile kodi zilienda kuwatajirisha watu fulani, sio kwamba zile kodi zilienda kusaidia serikali. Na mwisho wa siku tunakuja kuangalia hata taifa la Ufaransa, machafuko ambayo yalitokea hajaishia pale. Leo hii taifa hilo bado zile vitu bado zipo chembe chembe ya vile vitu. Katika kitabu cha Ufunuo tujaribu kuangalia historia hiyo, mji wa Ufaransa ukifananishwa na mji wa Sodoma na Gomora na pia ikafananishwa na Misri.
Misri.
Ninazungumzia upande wa Sodoma kwamba uasherati ulizidi, watu, tabia ambazo zilidevelop ndani ya nchi, walikuwa hamna wazalishaji, watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba ni wafanyakazi na wenye maarifa walikimbia hiyo nchi, ikapoteza wasomi na watu wataalamu wa vitu mbalimbali. Mmoja wapo wa kabila ambayo ilikuwa inafahamika sana walikuwa wa Huguenots, ambao watu hao waliaminika sana kwenye kufanya kazi ya viwanda na walikuwa wabunifu. Baada ya watu hawa kuondoka, watu walikosa ajira, miji hiyo ilibakia kuwa magofu. So nakuja kugundua kwamba nchi ya Ufaransa ilipitia changamoto ya kwamba uchumi wake ulidorora, na ukija hata kuangalia katika vitabu vya historia vinajaribu kuzungumzia kwamba mojawapo ya chanzo cha mapinduzi ya Ufaransa ni kwamba uchumi wa nchi uliyumba, watu walikuwa vipato havionekani. Lakini sasa tunakuja kuangalia hii ilikuja kutia hofu kwa mataifa ambayo yalizunguka Ufaransa, kwa maana ya kwamba watu walipoona kilichotokea Ufaransa baada ya kuondoa neno la Mungu, watu wakapata hofu na wakagundua kwamba tunahitaji kwanza kuwa na viongozi wa cha Mungu. Lakini pia tukuja kugundua kwamba neno la Mungu tunapoiweka katika sehemu hii, mtu yeyote ambaye atakuwa mtiifu kwa neno la Mungu, maana yake ni anatii pia sheria za nchi, kwa sababu ndani ya haya ya maandiko matakatifu watu wanaagizwa kuwaheshimu viongozi wao. So ilikuja kujaribu kuleta taswira ya watu kuelewa kwamba umuhimu wa neno la Mungu. Ndio naweza nikaizungumzia kwa upande wa faida kwa namna hiyo.
Yeah, lakini nadhani pia hata Wafaransa waliiona na kuiexperience hiyo faida ya neno la Mungu kipindi hicho. Kwa hiyo to cut short the story, kwa historia ambayo Brian ametueleza, neno la Mungu linasimama kama part kubwa ya kudumisha amani. Neno la Mungu ni chanzo cha amani. Kwa kama ilivyokuwa kipindi hicho, nadhani ndivyo ilivyo hata sisi kwetu. Neno la Mungu limebeba sheria nyingi ambazo ndizo sheria za nchi. Kwa ina maana kutoweka kwa neno la Mungu kulikuwa ni kuziondoa sheria za nchi. Imagine kuua imeondolewa. Imagine kuzini imeondolewa, kuiba imeondolewa, kumsingizia jirani yako na kumsema vibaya imeondolewa. Katika hali tu ya kawaida ya haya yote yameondolewa, ni illegal right now, lakini bado yanaendelea. Hebu imagine iwe official sasa, official kana kwamba kila kitu hicho hakipo, yani it's a free thing. Wewe ukitaka kuua bwana ua. Kwa hiyo neno la Mungu kutoweka Kulileta machafuko mengi na kuliondoa amani. Kwa uwepo wa neno la Mungu kwa positive, kwa upande wa chanya tunaweza tukasema ni chanzo kikuu cha amani kwa watu wote. Yeah. Nyosingo, unaweza ukatuambia nini katika siku ya Ijumaa?
Siku ya Ijumaa
Matokeo, effects, positive kwa negative.
labda tuende sababu neno la Mungu linapopotea, yani sababu kwa mfano katika siku hizi mostly watu hatuko interested na mambo ya kusoma. Kwa hiyo yani tukiwa hakuna neno, it means that yani kutakuwa na mapokeo mengi ambayo itapelekea watu kuadapt zile mambo ya mazingira, na tunagundua kwamba neno la Mungu inapotoweka, it means that hata maisha yetu yatakuwa ni maisha ambayo haendani na jinsi ambavyo tunatakiwa tuishi. Neno la Mungu ndio inatumodify jinsi ambavyo tunatakiwa tuenende. Labda niishie.
Yeah, asante sana. Kabla sijafikia hitimisho, kama kuna mtu mwingine ana neno la kusema kabla sija run to conclusion. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kutembea na kuona namna gani neno la Mungu ni muhimu katika maisha yetu. Karibu dada Gwantu. Ni kama unataka kuzungumza.
Asante. Isaya 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo hilo ndio neno kwamba kila silaha itakayonyanyuliwa hapa, Mungu alivyokuwa anamwambia Isaya, na pia hili neno linatumika kwetu leo kwamba kila silaha itakayoinuliwa kwetu, kwamba inabidi tuwe tayari kusimama kwa ajili ya huu ukweli. Leo hii tunaona hata hapa kwenye somo la Ijumaa tunaona kwamba wamemkota Ellen G. White anavyosema kwamba inabidi kanisa liweze ku preserve, liweze kutunza ule kichwa chake, yani kwamba vitu ambavyo vinasimamia ukweli ambao unasimamia lazima uendelee kusimamiwa ili kanisa liendelee kukua, ili liweze kuwa anasema
Tuweze kuwa imara tuseme.
yeah, liweze kuwa imara.
Yes. Yeah, asante sana.
Kwa hiyo inabidi tuweze kusimama. Sasa hapa ndio tunatiwa moyo kwenye neno la Isaya kwamba hamna kitakachosimama juu ya neno.
Asante sana dada Gwantu ametukumbusha part ndogo ya fungu letu la kukariri tunalotembea nalo katika juma hili zima. Majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Mtazamaji wetu, hatuna mambo mengi ya kukuambia, ila cha msingi na cha muhimu cha wewe kuondoka nacho ni kujiwekeza sana katika neno la Mungu. Lifahamu lililo kweli halisi ya neno la Mungu, lakini pia usiishie kulifahamu tu. Amua, azimia kuliishi neno la Mungu. Unapoamua kuliishi, ni hakika ya kuwa hamna sheria yote itakayokuwa juu yako. Maana sheria ya Mungu ni kamilifu na sheria ya Mungu ndiyo sheria ya nchi. Ukisoma Wagalatia anatuambia matunda ya Roho, juu ya hayo yote hakuna nini?
Hakuna sheria.
Hakuna sheria. Kwa hiyo tuzidi kuenenda katika neno la Mungu katika kweli yote. Neno la Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Tumeona baadhi ya matokeo ya chanya juu ya neno la Mungu na tumeona namna gani lilivyotoweka kwa kipindi fulani, madhara makubwa sana yalitokea. Kwa hiyo usitamani neno hili likazidi kutoweka katika maisha yako kama limekwisha kuanza kutoweka. Usitamani likaendelea kutoweka. Jaribu kutengeneza namna ya kulihifadhi na kuweza kuliishi neno la Mungu, kwa kuwa ndipo salama yetu ilipo. Basi Bwana akazidi kubariki sana. Karibu katika kanisa la Sakina, kanisa ambalo liko katika mji wa Arusha. Eneo linaitwa Sakina. Ndilo kanisa linalobeba jina la eneo hili. Kwa hiyo kanisa la Adventista sehemu panaitwa Sakina ndilo kanisa pekee liloko around. Yapo mengine ila ni kwa maeneo mengine ya mbele zaidi au nyuma, lakini sio katika eneo halisi. Kwa hiyo Arusha Sakina ndipo ambapo kanisa hili linapatikana. Karibu tujumuike katika ibada itakayoanza masaa machache tu hapo baadaye. Nadhani tuiseme hivyo, hapo baadaye alfajiri, asubuhi. Karibu sana katika Sabato, karibu sana katika burudiko na pumziko la Sabato. Bwana azidi kubariki sana, zidi kushiriki nasi kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch.
Katika kipindi hiki kinachokujia wewe saa 2 usiku kila siku kupitia namba ambazo zinaonekana hapo kwa njia ya maswali, lakini pia kwa njia ya nyongeza. Basi ndugu Brian, karibu tufungie kwa ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya uongozi wako, umetuokoa pamoja nasi na umetuongoza katika mfululizo wa masomo haya katika wiki hii nzima. Kristo, tunakushukuru hata umetufikisha tena katika masaa matakatifu ya Sabato, na tunapokuja mbele zako tunaleta haja ya mioyo yetu. Kristo, sisi pamoja na watazamaji ambao wanafuatilia kipindi hiki, mbaraka wako ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi kutuongoza, na hata katika Sabato inayokuja masaa machache baadaye, naomba ukawe pamoja nasi na ikawe mbaraka pekee kwa wote ambao watawapata kuhudhuria. Tunaomba machache kwenye Yesu Kristo, amen.